Yuko vizuri. Baba Paroko, waheshimiwa mlioko hapa, viongozi wa serikali, kiongozi wa bunge letu, Spika, ndugu zangu wote, nimeona wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, nimeona nampenda sana RPC wetu kwa hapa. Wabunge na maana ya wabunge wote, wale ambao wanasema ni wa huko na hawa ni wa huku. Wapendwa, na kipekee sana Baba Profesa James Mdee, kipekee sana binti yangu Halima, lakini bila kusahau familia nzima, kaka zako hao, watoto wa mama Teresia, familia ya kwa Mdee na ya kwa Ngowi. Mimi ninasimama hapa kuleta tu neno la pole na kuwaombea faraja, tukijua kwamba mama ametwaliwa kutoka miongoni mwenu. Baba Mdee, Profesa, ni hali ambayo sio rahisi sana kwa mwenzi wako ambaye umeishi naye kwa miaka yote hii. Kipekee na kushukuru sana kwa jinsi ambavyo umelipokea hili na kumshuhudia mke wako. Nimekusikiliza kuanzia kule Dar es Salaam. Sio tu kwamba alikuwa mama wa watoto wako, lakini umejifunza mengi kupitia kwake. Tunakupa pole sana. Tunajua hakuna replacement, hata asikudanganye mtu. Nafasi ya Mama Teresia kwako itaendelea kubaki ile ile. Halima na wadogo zako na ndugu zako, hakuna nafasi ya mama haina mbadala. Tunakupa pole, tunawapa watoto pole kwa sababu ya upendo mlioonyesha kwa mama, hasa katika kipindi chake hiki alichougua, mkishirikiana na baba yenu. Sihitaji kuongeza maneno mengi, bali sasa mjue mmebaki na baba. Baba huyu anahitaji ukaribu wenu zaidi sana, hata kuliko wakati ule akiwa na mama. Ndugu zangu, sina maneno mengi sana ya kusema, bali ninachokiona hapa ni alama ya upendo, alama ya utu, ambapo inapotokea jambo kama hili linalogusa na ambalo litatugusa sisi sote, tunaweka tofauti zetu kando. Na hii ndiyo roho ambayo Mungu anataka tuwe nayo. Kutokubaguana kwa sababu yoyote ile, kutokuchukiana kwa sababu yoyote ile, tukijua yako mambo ya msingi yanayotuunganisha. Sisi ni binadamu. Mheshimu mwanadamu mwenzako kama unavyojiheshimu mwenyewe, tukitambua kwamba wote ni viumbe wa Mungu, wote tumepewa kuzaliwa na wote tutakufa. Tujue ku appreciate ule muda. Baba Paroko amezungumza juu ya miaka, kuna mingi, kuna michache, lakini tujue kuishi vizuri kwa ule muda Mungu aliotupa. Chuki, ubinafsi. Unajua mimi sikufurahi sana Halima, japokuwa sasa limekuwa ni jina lenu kama brand yenu, sijui nani aliwapa, lakini pale mlipofikia Kwa sababu tu ya kile mlichokisimamia ukaitwa COVID-19. Sasa na wewe umejitambulisha tena hapa kama COVID-19. Mimi tangu mwanzo niliwakemea wale wenzako, wale wenzenu. Na kwa nini mnamuita mwenzenu COVID-19? Haya, sasa nisijakaa kidogo kidogo na kuja kujikuta wengine wanajiita chawa. Sasa nawauliza wanangu, mmefikia huko kwa sababu za ushabiki tu, eh? Kuchagua majina ambayo hayafai ndio mnawaita wenzenu, au mnatafuta majina ambayo hayafai ndio mnajiita ninyi. Nikasema no, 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 no. Hapana. Nafikiri tumefika mahali tujiheshimu tu, tuheshimu bila kujali tumesimama upande upi, lakini kujiheshimu na kuheshimiana. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie kwamba kama Watanzania tutunze sana utu, utu wema, na ndicho tulichoitiwa kama wanadamu. Mambo yote haya, upendo, haki, amani, ushirikiano kama tuliouona hapa, vikiwekwa mahali pamoja ndivyo vinajenga utu, utu wa Mtanzania, na ndio imekuwa sifa ya taifa letu. Watanzania ni watu wenye utu. Mmoja alitumia ubinadamu, nafikiri umetumia neno ubinadamu. Hiki kitu kikikosekana ndio unaweza kukuta tunachukiana, tunafanyana mambo ambayo hayafai hata wakati mwingine kutamka. Tunamshukuru Mungu kwa maisha ya mama. Tunamshukuru Mungu kwamba mama ameacha mfano mzuri wa kuigwa kwa maisha yake ya kijamii, maisha yake ya kiroho, baba paroko, na tunasema yale mema tuyaige kutoka mama yetu. Yeye amemaliza safari yake. Ni swali kwako, swali kwangu, utamalizaje safari yako? Unapozaliwa ni kama mshumaa. Mtu amesema na mtu amelinganisha maisha yako kama mshumaa. Kuna kuzaliwa na kuna kufa. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Na mshumaa huu tangu unapozaliwa ni kwamba unawaka, unawaka. Na kwa kadri unavyowaka ndivyo unavyozidi kuteketea. Ndivyo yalivyo maisha yetu. Swali ni hili, je, unatoa mwanga wa namna gani? Kwa sababu kuna siku ile utambi, ule uzi ulioko ndani ya ile nta ya inayoitwa mshumaa itaisha tu, ipende isipende. Lakini umeangaza maisha ya wangapi? Umeacha mfano gani? Watu wangapi wana kuaga wakimshukuru Mungu? Mungu atusaidie ndugu zangu, ili hapa liwe ni fundisho kwamba tushirikiane, tupendane na tuendelee kutunza utu wema katika taifa letu. Basi mimi kutoka Dayosisi ya Kaskazini pale kwenye ofisi yetu tumepewa rambirambi kidogo ambayo nitaomba nikabidhi kubwa sana. Tunaendelea kuiombea familia, Mungu aendelee kuwapa nguvu, Mungu aendelee kuwaimarisha, na anasema mkikaa katika upendo, mkikaa katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakaa katikati yenu. Ndilo tunalowaombea Profesa na binti yangu Halima. Asanteni sana.